Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Oktoba 17, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, wawakilishi wa Tanzania kimataifa, klabu ya Simba sasa imefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa mara ya 4 katika kipindi cha misimu mitano iliyopita, ambapo katika ligi ya mabingwa Afrika imefika makundi kwa mara ya 3 na mara moja katika kombe la shirikisho barani Afrika. Nayo klabu ya Yanga sasa itasubiri kupangiwa kucheza tena hatua ya mtoano katika kombe la shirikisho Afrika baada ya kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa kwa kuchapwa goli 1-0 na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, huku Azam FC nayo ikiondolewa katika kombe la shirikisho licha ya kushinda magoli 2-0 dhidi ya Al Akhdar usiku wa jana, nayo Kipanga FC wakitupwa nje kwa shehena ya magoli 7-0 dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia. Kwingineko, baada ya kuwachapa Ufaransa magoli 2-1 katika mchezo wao wa pili siku ya Jumamosi, timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls jana iliwasili katika mji wa Mumbai ikitokea Goa tayari kwa mchezo wake wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya Canada katika michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini India. Serengeti Girls itashuka dimbani kuumana na Canada kesho Jumanne Oktoba 18, huku Serengeti Girls ikihitaji kushinda mchezo huo ili kujiwekea uhakika wa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya kombe la dunia. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Hossam Hassan alikuwa mchezaji wa timu gani ya taifa na alicheza nafasi gani? Na jibu ni Hossam Hassan alichezea taifa la Misri katika nafasi ya mshambuliaji. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Abubakar Khatib, Mo Hunter na Iongero Majimoto. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza ni rais gani wa CAF aliongoza kwa muda mrefu shirikisho hilo na anatokea nchi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kuna kwa masumbwi, baada ya kupoteza mapambano mawili mfululizo dhidi ya bingwa uzito wa juu wa sasa wa WBC Tyson Fury, bondia Marekani Deontay Wilder the Bronze Bomber usiku wa kuamkia jana Jumapili alirejea ulingoni kwa kishindo na kumchapa bondia mwenye uraia wa Finland na Sweden Robert Helenius kwa knockout katika raundi ya kwanza, pambano lilofanyika katika ukumbi wa Barclays Center jijini New York nchini Marekani. Pambano linalofuata la Deontay Wilder linaweza kuwa dhidi ya Marekani mwenzake na bingwa wa zamani wa dunia wa uzito wa juu Andy Ruiz Jr. au bingwa wa sasa wa uzito wa juu Alexander Usyk wa Ukraine. Lakini pia Deontay Wilder ametamba na kusema anataka kupigana na Mwingereza Anthony Joshua, akiamini kwamba ndio itakuwa pambano kubwa zaidi nambari 1 duniani kupata kutokea. Na baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Manchester City, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp sasa ndiyo kocha pekee aliyekutana na Pep Guardiola zaidi ya mara 10 na kushinda mara nyingi zaidi kuliko kupoteza, akishinda michezo 12 na kupoteza michezo 9 pekee. Huku mlinzi wa kati wa Liverpool Virgil van Dijk sasa amefikisha michezo 69 ya ligi kuu ya England kwenye uwanja wa Anfield bila kupoteza mchezo na kuweka rekodi ya kuwa mlinzi pekee asiyepoteza mchezo katika dimba la Anfield tangu ajiunge na klabu hiyo. Mara ya mwisho Van Dijk kupoteza mchezo katika dimba hilo la Anfield ilikuwa mwaka 2017 na wakati huo alikuwa akichezea Southampton. Na baada ya kupoteza mchezo wa El Clasico kwa magoli 3-1 dhidi ya Real Madrid, sasa kiwango cha ushindi cha kocha wa Barcelona Xavi Hernandez ni asilimia 56 na ndio kiwango cha chini zaidi kufikiwa na kocha wa Barcelona baada ya mechi zaidi 50 tangu mwaka 2001. Xavi ameongoza Barcelona kwenye michezo 50 akipata ushindi mara 28, sare michezo 11 na akipoteza michezo 11. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake kuelekea tuzo za usiku wa leo za mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or.
Yes bana, leo ni usiku wa tuzo za Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora ambaye amefanya vizuri kwa mwaka 2021 2022, kwa maana kwamba ndani ya msimu. Kwa sasa tuzo ya Ballon d'Or inatolewa kwenye system ya tofauti, sio kalenda ya mwaka wa mashindano bali msimu wa mashindano. Maana yake tunaenda kushuhudia tuzo ya mchezaji bora kwa msimu wa 2021 22. Karim Benzema alifunga jumla ya mabao 44 kwenye michezo 46 ya Real Madrid wakichukua UEFA Champions League pamoja na La Liga. Ndiye mchezaji anayepigiwa upatu zaidi kuchukua tuzo usiku wa hii leo katika utoaji wa tuzo hiyo. Kumbuka vigezo ni vitatu: mafanikio ya mchezaji ndani ya msimu, mafanikio ya timu, lakini pia vile vile ile fair play ambayo amekuwa nayo pamoja na nidhamu ni vigezo ambavyo vitamfanya mchezaji huyo aweze kushinda tuzo hiyo. Kumbuka Neymar Jr na Lionel Messi hawapo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo hii katika orodha ya wachezaji 30.
Kwa leo tunakusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.